Naam, nimeweza kusogezea makosa matano ukiyafanya hauwezi kumfikisha mwanamke kileleni. Kuna makosa matano ambayo ukiyafanya wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu haya makosa ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili usiweze kuyafanya hayo makosa. Kosa la kwanza, kutumia staili ambazo hazifai kwa upande wake. Kuna staili ambazo kabisa hazifai wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa inamfanya anachubuka zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo litamfanya mwanamke asiweze kufika kileleni kwa sababu atakuwa anapata maumivu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, kumparamia bila kumwandaa. Wanaume wengi huwa wanaparamia wanawake wakiamini kwamba wameshatengeneza uteute, lakini fahamu kwamba unapomparamia ni ngumu sana mwanamke kufika kileleni kwa sababu anakuwa hajatengeneza uteute. Kwa hiyo ni kosa mojawapo ambalo linaweza kumfanya mwanamke asiweze kufika kileleni. Na pia namba tatu, kupampu kana kwamba hautopewa tena. Kuna wanaume ambao akiwa na pampu kama vile anakimbizwa. Kwa fahamu kabisa hii ni hatua mojawapo ambayo inaweza kumfanya au ni kosa mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanamke asiweze kufika kileleni. Na pia namba nne, kutomchezea kitumbua chake. Fahamu kabisa kuna sehemu ambazo mwanamke zinaleta hisia. Kwa hiyo sehemu mojawapo ni kitumbua chake. Kwa hiyo endapo kama utamchezea itakuwa ni njia rahisi ya mwanamke kuweza kufika kileleni. Lakini kama utakuwa umemchezea, basi hii ni kosa mojawapo ambalo itamfanya mwanamke asiweze kufika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo kosa. Na pia kosa lingine, kushindwa kurudia kwa bao lingine. Kwa kawaida wanaume wengi huwa wanawahi kufika kileleni kwa bao la kwanza, lakini hilo sio tatizo. Lakini kama utashindwa kurudia tena bao lingine, itapelekea mwanamke asiweze kufika kileleni kwa sababu atakuwa bado anahitaji. Kwa hiyo hili ni kosa mojawapo ambalo utalifanya endapo kama hautorudia tena bao lingine. Kwa ushauri zaidi na video za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0658 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19. Utaweza kupata mafunzo yote ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano, hususan katika swala la kufanya tendo la ndoa, kila mmoja aweze kufurahia zaidi, kwa sababu tendo la ndoa ndio chanzo cha kuweka upendo.